Kwa maana mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan atafika katika Tume Huru ya Uchaguzi akiwa na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Watachukua fomu na baada ya hapo taratibu zote zikikamilika watakuja makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, na baada ya hapo atasalimiana mgombea urais na mgombea mwenza hapa Chama cha Mapinduzi makao makuu kuwasalimia wananchi na wanachama. Kwa hiyo niliona ili jambo tulisema kwamba kesho ni siku muhimu sana kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na kwenda kuanza kuchukua fomu, na kikubwa ni kwamba tayari wagombea hao tunao, na kwa nafasi ya urais mgombea mwenza, na waheshimiwa wabunge wenyewe ni kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 27, na wao tutakuwa na muda kama mnavyojua, baada ya kura za maoni. Baada ya hapo vikao vimepangwa, mtapewa tarehe vya kufanya uteuzi wa mwisho, na wenyewe wataungana wale walioteuliwa kwenda kuchukua fomu baada ya uteuzi. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari ushirikiano wenu kesho, kuanzia kule kwenye tume kuchukua fomu na katika hafla tutakayoifanya hapa hapa makao makuu, kama mnavyoona maandalizi yanaendelea hapo nje. Niwashukuru sana. Niliona hili jambo niliseme na muone ukubwa wake kwamba kazi ndo imeanza. Kazi ya kusaka dola ndo imeanza na mchakato wa uchaguzi unaendelea. Kazi ya kusaka dola ndo imeanza, madiwani na wabunge, basi tutakuwa tumekamilisha, na hatimaye tarehe kama mnazoziona zilizopangwa kuanza wagombea wetu hawa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kuelezea kwa Watanzania ilani ya uchaguzi 25-30 na kueleza yale ambayo Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake imeyafanya kwa wananchi.
Tutakapofanya na uteuzi wa na mchakato.
Ni matumaini yetu kwamba kwa ilani nzuri tulionayo, kwa historia nzuri ya utendaji kazi wa chama chetu na serikali yetu na wagombea wazuri tulionao, ni matumaini yetu kwamba Watanzania watatuelewa, na inshallah ni matumaini makubwa kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushiriki uchaguzi huu kwa matumaini na rekodi tulionayo ya kushinda uchaguzi kwa kishindo. Niwashukuru sana kwa wito wenu, kwa kuitikia wito, lakini niwaombe ushirikiano wenu kwa kesho na kadri tunavyoendelea.